Usiku wa kuamkia leo tarehe 15 mwezi huu wa 11 mwaka 2021 kule Borders Angli kulikuwa na show zile za MTV Hema ambazo tuzo hizo zilikuwa zikifanyika hapo katika mitaa ile ya Borders Angli. Lakini moja kati ya wasanii ambao kutoka nchini Tanzania ambao walikuwa wakishiriki katika tuzo hizo, basi Diamondplatnumz alikuwa ni moja kati ya wasanii ambaye alikuwa akiwania katika kitengo ile ya Best African Art. Lakini tunawaza kabisa kwamba Diamondplatnumz amekosa tuzo hizo na tuzo hiyo imeenda moja kwa moja kwa mtu mzima Wizkid ama Wizkid kutoka pale nchini Nigeria, Afrika Magharibi. Sasa siku hii ya leo baada ya Diamondplatnumz kukosa tuzo hizo, ameweza kuandika ujumbe mzito kwelikweli. Ujumbe huu ukienda moja kwa moja ukimsifia Rayvanny, na pia vile vile ujumbe huu umeenda moja kwa moja ukimponda moja kwa moja Harmonize na timu yake nzima ya Konde Gang Music Worldwide katika nchi ile ya Marekani. Lakini unawazi kabisa kwamba Harmonize baada ya kupata ujumbe huo, na yeye ameweza kureact vibaya kweli kweli na kutuma ujumbe mzito kweli kweli moja kwa moja uende kwa Diamondplatnumz na timu yake nzima ya WCB katika nchi hii ya Tanzania. Naenda kukusomea ujumbe ambao ameweza kuandika Diamondplatnumz katika ukurasa wake wa Instagram, na pia vile vile nitakusomea ujumbe ambao ameweza kuandika Harmonize ukimlenga moja kwa moja Diamondplatnumz siku ya leo katika mitandao ile ya kijamii. Diamondplatnumz ameanza kuandika hivi: the first African artist to perform MTV EMA Rayvanny Chui. Na wakumbusha tu, msanii wa kwanza Afrika kuperform MTV EMA anatokea Tanzania, mkoa wa WCB ama Wasafi, na sasa ni rais wa Next Level Mheshimiwa Rayvanny. Vijana wenzangu, tujifunze kuwa na nidhamu na fadhila kwenye miadarati. Aka hashtag pale WCB for life, aka hashtag pale Next Level na aka hashtag pale Tetema. Nikuweke wazi kwamba mmoja kati ya wasanii kutoka Afrika ambaye aliweza kuperform katika jukwaa lile la MTV Hema, basi Rayvanny Chui ndiye alikuwa mmoja kati ya wasanii ambaye alikuwa akishiriki katika jukwaa hilo na kuweza kuperform katika jukwaa hilo la MTV Hema katika mtaa ile ya Buda's Angli. Lakini una wazi kabisa kwamba Rayvanny alikuwa akiperform na Maluma nyimbo yake ile mpya kabisa na remix ya Mama Tetema, ambaye ilikuwa ni show moja kali kweli kweli na haijai kutokea katika mtaa hiyo ya Buda's Angli katika show zile za MTV Hema tangu mwaka huu uingie. Hivi ni wazi kabisa kwamba Diamondplatnumz ameweza kumsifia katika ujumbe huu kwamba mmoja kati ya wasanii ambao wamekuwa wakiperform katika jukwaa lile la MTV Hema, basi Rayvanny amekuwa ni mmoja kati ya mtu ambaye amekuwa akitisha kweli kweli katika mitaa hiyo ya MTV Hema, katika mitaa ile ya Buda's Angli, kwa sababu ndiye msanii kutoka Tanzania na ndiye msanii kutoka mkoa ule wa Wasafi ambaye anaweza kuperform katika jukwaa lile kubwa kweli kweli la MTV Hema. Sasa ukiangalia kwa makini ujumbe huu, ukienda kule mwisho utaanza kuona kwamba ameweza kuandika hivi: vijana wenzangu, tujifunze kuwa na nidhamu na fadhila kwa wenye miadarati. Yaani ukiangalia kwa makini utagundua kwamba ujumbe huu umeenda moja kwa moja kumlenga Harmonize, na kwa sababu Harmonize ndiye mtu ambaye anasemekana kwa sasa hivi anatumia sana miadarati, yanazungumzia bangi na sigara kwa kiasi kikubwa kweli kweli kuliko msanii yoyote hapa Tanzania, Bongo, Dar es Salaam. Sasa tunawaza kabisa ujumbe huu umeenda moja kwa moja kwa mtu mzima Harmonize, na Harmonize ameweza kureact vibaya kweli kweli na kuweza kuandika ujumbe mrefu kweli kweli katika upande ule wa Instagram, katika upande ule wa Insta story yake. Sasa nitaenda kukusomea ujumbe ambao ameweza kuandika Harmonize ukimlenga moja kwa moja Diamondplatnumz, na tunaenda kudadavua ujumbe huu vizuri kabisa ili tuweze kuelewa ni nini ambacho amekilenga mtu mzima Harmonize katika ujumbe huu katika upande ule wa Diamondplatnumz. Sasa tunawaza kabisa kwamba Harmonize ameweza kuandika hivi: vijana ni vyema kujifunza, ukimsaidia mtu sio lazima umdai fadhila, maana kama ndio hivyo basi Tanzania nzima ama Tanzania yote inanidai. Pia ukishapokea mamilioni ya shilingi milioni 600, ukishavuta unga yakiwa yanakukaribia kuisha, ni vyema kuyauliza au kuyadai fadhila. Pia vijana, jitahidini kutofautisha kipi ni hatari kati ya mihadarati na huo unga unaowakondesha. Vijana, jitahidini kutofautisha kati ya wewe mwenye miaka 11 na mwenye miaka 6. Umefika wapi? Maana baa ni zile zile, kitchen party ni zile zile uko USA. Akaweka pale emoji ya kucheka na pia akaendelea kusema kwamba licha ya kuvimba katika mkoa katika kuvimba kote kote mko katika mji wa Mama Samia, vijana ni vyema kuendelea kuwalipa wakina Mama Levo waendelee kutukana watu unaotaka wakuheshimu, huku ukiamini watakufa kimziki bila kujua unalipia promotion. Akaika pale na emoji ya kucheka na akasema kwamba Vijana jifunzeni kuposti msanii wako akitoa wimbo, sio kuumia kutolewa kwenye kolabo na sio kutafuta pa kutokea kupitia vijana mwenzio, sio vizuri kaka. Akamaliza na emoji ya kucheka pale, na huyo ni wazi kabisa kwamba ujumbe huo ni mrefu kweli kweli, na kionyesha wazi sasa ujumbe huo umeenda moja kwa moja kwa mtu mzima Diamondplatnumz kutoka lebo ile ya WCB na kumwambia kwamba sio vizuri kwa sababu yeye kama yeye Diamondplatnumz alilipwa milioni 600 katika ujumbe huo. Na pia vile nitakusomea ujumbe mwingine ambao ameweza kuandika mtu mzima hapa Harmonize ukimlenga moja kwa moja Diamondplatnumz, na tutarudi kutafsiri na kudadavua vizuri kweli kweli ujumbe wa kwanza na ujumbe wa pili alioandika mtu mzima Harmonize ukimlenga moja kwa moja Diamondplatnumz. Ujumbe wa pili aliandika hivi: mkikosaga tuzo anasema hivi, mkikosaga tuzo zisizonunulika msikimbilie ngada haraka. Akaweka moja na kuchekacheka, akarudia tena akasema rudini studio subirieni Afrima. Narudia tena amesema hivi, mkikosaga tuzo zisizonunulika msikimbilie ngada haraka. Akaweka pale emoji ya kucheka na akamaliza kusema kwamba rudini studio subirieni Afrima. Bwana, ukiangalia kwa ujumbe huu wa kwanza ambao ni mrefu kweli kweli, kuna vitu ambavyo amevilenga kweli kweli humu ndani katika ujumbe huu wa kwanza. Vitu hivyo vimekuwa vikienda moja kwa moja kwa upande ule wa Diamondplatnumz na timu nzima ya WCB, kwa sababu ukiangalia hapa katika ujumbe huu wa alimlipa milioni 600, tunakumbuka kwamba katika kipindi kile akiwa amehojiwa katika kipindi kile cha Clouds alisema kwamba yeye kama yeye Harmonize ameweza kuuza viwanja vyake ili kulipa Diamondplatnumz milioni 600 akiwa anamdai kutokana kwamba aliweza kumgharamia kuanzia mwanzo hadi mwisho wa lebo ile ya WCB katika upande ule wa Harmonize. Hivyo basi Harmonize alitakiwa alipe milioni 600 ili aweze kuachiwa huru na aweze kuwa na lebo yake hiyo ambayo sasa hivi inafahamika kwa jina la Konde Gang. Hivyo basi Harmonize aliweza kuuza viwanja vyake na Jembe ni Jembe ndiye mtu ambaye alimsupport kulipa na kufanikisha jambo hilo la kumlipa Diamondplatnumz milioni 600. Na kuna sehemu nyingine akaanza kuandika hivi kwamba ni vyema ukimsaidia mtu usitegemee fadhila ama usitegemee kitu kutoka kwake, kwa sababu unamsaidia mtu ili apite kupiga hatua yeye kama yeye. Hivyo basi inaonyesha wazi kabisa kwamba Diamondplatnumz alimsaidia Harmonize. Hivyo basi Diamondplatnumz asitegemee kurudishiwa fadhila na Harmonize kwa sababu amemsaidia yeye kama yeye, ili mradi tu afike hatua, apige hatua katika mziki wake huu wa Bongo Flava na katika nchi ya Tanzania. Ukiangalia tena kwa makini zaidi utaweza kugundua kwamba anasema kwamba ni bora kutumia mihadarati kuliko kutumia huo unga ambao unawakondesha vijana. Ukiangalia kwa makini utasema kwamba Harmonize anatumia mihadarati, yani sigara na bangi, lakini Diamondplatnumz kwa ujumbe ambao ameandika hapa Harmonize inaonyesha wazi kabisa kwamba Harmonize amemlenga kwamba Diamondplatnumz anatumia unga, yani anatumia ule unga ambao sio mzuri katika mwili wa binadamu ama sio katika mzuri katika mwili ule wa kijana. Ndio maana Harmonize amemwambia kwamba ni bora kutumia mihadarati lakini sio kutumia unga, kwa sababu unga unakondesha vijana wengi na vijana wengi wanakuwa wakipotea katika unga huo ama katika stale hiyo ya unga. Na pia kuna sehemu nyingine ameandika kwamba linganisha, jitahidi kulinganisha kati ya mwenye miaka 11 kwenye mziki na mwenye miaka 6 katika kwenye mziki, ni nani amekuwa bora zaidi. Ukiangalia Diamondplatnumz ana miaka zaidi ya 11 katika mziki wake huo Bongo Flava, na Harmonize ana miaka zaidi ya 6 katika mziki wake huu wa Bongo Flava, katika mafanikio yake tangu ameanza mziki wa Bongo Flava mpaka hivi amefikia hapa alipo. Hivyo basi ukiangalia ni nani ana mafanikio makubwa katika mziki, inaonyesha wazi kabisa kwamba Harmonize ana mafanikio makubwa kuliko Diamondplatnumz, na ndiye Diamondplatnumz ndio mwenye miaka mingi katika mziki, lakini Harmonize ana miaka michache katika mziki, lakini ana mafanikio makubwa ya kimziki kuliko Diamondplatnumz. Lakini akaendelea kusema kwamba umekosa tuzo ambazo zisizonunulika. Yani kuna tuzo zile ambazo wakina Diamondplatnumz wanauaga wananunua ili mradi warudi Tanzania na tuzo hizo kutoka nchi hizo za tofauti tofauti na nchi ya Tanzania. Ndio maana MTV EMA ameweza kukosa tuzo hizo za MTV EMA, ndio maana ameweza kuchukua Wizkid, mtu mzima Wizkid ama Wizkid kutoka pale nchini Nigeria, na ndio maana asubiri tuzo zile za Afrima. Sasa ukiangalia kwa makini utagundua kwamba ujumbe huu umeweza kumlenga moja kwa moja Diamondplatnumz na kumwambia kwamba Asitegemee tuzo ambazo zinanunulika, afanye kazi kwa juhudi na arudi studio ili aweze kutengeneza ngoma kali na ngoma hiti ambazo zitakuwa zikienda moja kwa moja kwenye tuzo zile za Afrima, na tuzo hizo aweze kuchukua bila kununua katika mikono hiyo ya tuzo za Afrima. Bwana, ukiangalia zaidi ndani ya ujumbe huu unaweza kuna vipengele vingi vingi ambavyo moja kwa moja vinamlenga mtu mzima diamondplatnumz katika lebo hili ya WCB. Na kuna kipengele kingine ambacho kinasema kwamba ulikosa kolabo kwenye wimbo na ndio maana unatafuta pa kutokea kupitia vijana wenzio, sio vizuri kaka. Hii ikiwa na maana kwamba amekosa kolabo kutoka kwa Maluma, ndio maana ameona wazi kabisa kwamba Rayvanny atakuja kumpindua katika mziki huu wa Bongo Flava, na ndio maana anatumia kutumia Rayvanny ili mradi tu aweze kurudi katika piki yake ile ile ya mziki wa Bongo Flava. Bwana, mambo ni mengi kweli kweli, na inaonyesha wazi kabisa watu hao wawili wameonyesha kuchukizwa kwa kile kitendo ambacho wamefanyana, na ndio maana mkuu amerushana maneno mazito kweli kweli katika mtandao ule wa Instagram. Bwana, ukiwa kama mdau, kisha toa comment yako swala hili, utuambie wewe unaona ni sahihi kwa hao vijana wawili kutumiana maneno ama sio sahihi. Na pia nikukumbushe tu, hakikisha una like, una share na usisahau kubonyeza alama nyekundu hapo na subscribe, itakufanya wewe kwa na sisi na sisi na wewe na upate habari zote za Patao na utakuwa mjanja kila siku. Mimi langu jina naitwa Chapo. Next time we gonna see you. Peace. Bye bye.